Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda. Sisi Instagram tunatumia Mbengo TV. Karibu sana toka mjengoni mpaka kitaani. Leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya msanii wa kizazi cha Bongo Movie, lakini kuna kipengele pia cha comedy, na ni mchekeshaji nguli na ameanza kitambo sana. So tumeamua kufunga safari kutoka makao makuu ambapo inapatikana Mbengo TV mpaka nyumbani. Hii ni Mpaka Home, jino kwa jino, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Bwana, leo tuko na Mtanga, ya moja kati ya msanii ambaye kiukweli anafanya kazi kubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie kwenye kipengele hususan cha comedy. Habari yako mzee?
Bwana, mimi nashukuru sana.
Mzima kabisa.
Marehemu hawezi kukaa ukamhoji. Marehemu wakati amesha.
Harakati zinasemaje bwana?
Harakati tunamshukuru Mungu, zinaendelea.
Mtanga ni moja kati ya jina ambalo linasemwa sana na kuzungumzwa sana kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mtaani, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafanya sanaa ya uigizaji hususan kwenye kipengele cha uchekeshaji. Mimi nataka kufahamu jina lako halisi kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Bakari Changare.
Hamisi Bakari Changare, ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Pangani, Tanga, kijiji kinaitwa Sakura. Kule ukienda ndio utakuta kule kitovu changu kiko kule.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi kujiita Mtanga.
Mtanga kwamba mimi kwanza wakati nimetoka kule Pangani nimekuja Tanga kuja kusoma huko. Nini, nimekuja Dar kuja kusoma Turiani Magomeni pale shule ya msingi.
Ndio.
Nikawa yani kile kilafuzi nilichokuwa naongea watu wa Mtanga Mtanga Mtanga, kwa hiyo jina likawa linakuwa lenyewe tu Mtanga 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 mpaka likawa Mtanga. Nilivyoibukia kwenye sanaa nikasema basi haina haja kusumbuka, niende na hili Mtanga. Kwanza linawakilisha nyumbani, pili vile vile linamwakilisha Mtanga kama mtu wa Tanga.
Ndio. Sawa. Mtanga bwana, umetokea Tanga. Mimi nataka kujua maisha ya Pangani kwa sababu Pangani bwana kunasifika sana kwa uchawi.
Sana sana.
Hebu niambie maisha halisi ya nyumbani.
Maisha halisi ya nyumbani kule ni samaki wengi, dagaa wa kutosha, na nazi nyingi tu.
Uchawi mwingi.
Tuna bahari kubwa, mito Pangani, maji yanakwenda hivi yanarudi hivi. Na kitu hicho kingine ulichokitaja kule kuna dua. Dua. Na vile vile wapo watu wanauza nani, kama unajua mishipa. Mtu kule kule unauzwa, kuna wa 500 kubwa hivi.
Unauzwa.
Alafu kuna 15,000 kadogo dogo kanauma ako. Mvua ya wiki ijayo unajua leo.
Ndio.
Kwa hiyo Pangani tuna vitu vingi kule tunaringia navyo.
Hamisi, jina la wazazi ambalo wamekupatia. Nataka kujua sasa maisha yako halisi ambayo umeishi kabla hujakuwa Mtanga. Mtanga amesoma mpaka level gani? Lakini pia Mtanga chimbuko lake, kabila lake ni lipi?
Mtanga na mchanganyiko wa makabila mawili, lakini kabila kuu nililokulia mimi ni Zigua. Mimi ni Mzigua upande wa baba, mama yangu amechanganya Unyamwezi na Uzigua naye vile vile. Kwa hiyo kuna upande wa Kinyamwezi kidogo na Uzigua. Mimi nimezaliwa kule na ni mtoto wa 8 katika watoto 11. Tunajua kazi ya Wazigua bwana.
Ndio.
Wao wanatafuta tu watoto. Kwa hiyo sisi tulikuwa 11, mimi wa 8. Na nilianza kusoma kule alafu nikahamishiwa kuja Magomeni Turiani, nikaendelea nikapasua pale, nikaenda zangu Azania, Azaboi pale. Nikapiga pale mpaka form 4. Mambo yakaenda vizuri kidogo, nikawa nataka nipelekwe Ndanda, lakini uwezo wa kifamilia tena kipindi kile tunaelewa, utoke Pangani uje hadi hapa wewe, ikawa kidogo imeshindikana. Mimi tayari damu ile ya sanaa ilikuwa imeshaanza kuchemka.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona sio issue, ngoja nifanye linalowezekana sasa hivi, mambo mengine ya elimu baadaye. Kwa hiyo wakati nafanya sanaa nikajiendeleza Splendid pale nimesoma, kuna chuo kiko Splendid Ilala Bungoni. Nimesoma pale miaka 3 mambo ya sekretario. Nikasoma pale mambo ya English kozi, kwa hiyo Kiingereza hapa usinichokoze utafariki bure. Nikasoma sanaa kidogo, ikawa haijatosha, nikaona nijiendeleze. Nikaenda kusomea Bagamoyo napo pale chuo cha sanaa Tasuba. Kwa hiyo kwa upande wa elimu hii ya kazi zangu iliishia Tasuba pale. Kwa hiyo hizi elimu nyingine za kidunia ukipata muda unadokoa kidogo, unaongezea kitu.
Kabla hujakuwa mwanasanaa na kabla hujafanya mambo yote hayo, na umezungumza kwamba wakati unasoma unataka kuendelea, hali kidogo nyumbani ilikuwa si shwari. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya sasa? Yaani biashara gani ambayo alishaifanya Mtanga kabla ya kuwa mwanasanaa na watu kumfahamu kwenye tasnia?
Mimi katika kukua kwangu nilikuwa nachanganya Dar na Pangani. Kwa hiyo nikija huku kusoma huwa nasoma na mambo mengine ya sanaa madogo madogo, nikirudi nyumbani navua, nakata mkonge, nauza samaki kwa sababu mimi familia yangu baba yetu alikuwa anafanya kazi kwenye mkonge na yupo hadi leo. Mama yangu alikuwa mkaanga samaki. Kwa hiyo akikaanga jioni ile tunapewa sisi vijana, unazunguka nao mtaani. Usiku baba akitoka msikitini, kuna sehemu kuna duka kubwa hivi tunampa yeye, anaendeleza mziki huo mpaka saa 6 saa 7. Kwa hiyo kazi zangu mimi zilikuwa hizo kipindi nakuwa.
Sawa, wakati unakuja Dar es Salaam, nani ambaye alikupokea kwenye huu mji? Ulikuwa unaishi wapi? Kwa sababu nyumbani ni Pangani, Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya masomo. Nani ambaye alikupokea? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Kule ndiko nilikozaliwa, lakini sio kwamba familia huku haipo. Na familia ipo. Kulikuwa na brother yangu waziri Mangare alikuwa anakaa Manzese pale. Kipindi kile kulikuwa na Manzese Msufini. Umeona pale ndipo nilipofikishia nikasoma mpaka nilipomaliza darasa la 7, nikahamia Tandale Magharibi pale. Kulikuwa na mwalimu anaitwa Mwalimu Kijaji. Sasa hivi ni marehemu, yule ni shemeji yangu amemuoa my sister na tumetoka kijiji hicho. Nikaishi pale mpaka nilipomaliza masomo yangu, nikahamia Buguruni tena ni kwa sister wangu tena, nikawa naishi pale mpaka nilipofika umri wa kujitegemea, ukaenda zako mtu kujitegemea huko, maisha yaendelee.
Na kwenye maisha yako ya upambanaji kabla hujakuwa Mtanga na hili jina ambalo upo nalo, ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea kwenye maisha hata ukikaa hivi huwezi kusahau?
Tukio
Jambo gani lishawahi kukufika? Kwa sababu tunajua kila mtu ana historia yake kwenye maisha.
labda kifo cha mama na brother zangu huyo waziri alonipokea. Ndio vitu ambavyo naona ni matukio ambayo kuyasahau kwake ni ngumu.
Na ilikuwaje? Kila mtu alikufa kwa wakati wake ama ilikuwaje?
Mamangu alikufa kwa pressure. Brother aligongwa na gari. Kwa hiyo ule msiba nikasimama mwenyewe kama mwenyewe, nikasema huu msiba nasimama mimi mpaka unafika home, na nikasimama ukafika nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo
Sasa hivi imebaki wangapi kwenye familia?
tuko wengi wengi.
Mlikuwa 11 na brother ndio umezungumza kwamba tayari hayupo kwenye ulimwengu huu.
Amekufa brother, amekufa sister wawili, waliobaki wengine wapo.
Okay.
Kwa hesabu hapa wanane,
Na wewe ni mtoto wa nani? Kwa hiyo design fulani imebaki kama 9 hivi.
kama 9. Yani bado reserve hapa bado namba 1 na namba 2 tutimize timu irudi kama zamani na reserve. Lakini ukichanganya na watu tuliowaleta na sisi wenyewe duniani, timu iko vile vile.
Maisha yanaendelea.
Timu iko vile vile.
Sawa, Mtanga umeoa? Umeoa yani ile imeenda labda msikitini, kanisani, hivyo ndoa imepita imesimamiwa na wakuu wa dini.
Nimeoa ndoa moja.
Kwani watu wanaoaga ndoa mbili?
Kuna ndoa zile za kimya kimya, wanaziita sijui nyumba ndogo, sijui nyumba kubwa, zile nazo ni ndoa ambazo haziko rasmi.
Okay.
Watu wanapangiwa vyumba, wanapangiwa nini, lakini mimi nimeoa ndoa moja. Na hizo nyingine za kimya kimya hizo ziko nyingi kwa sababu mke wangu yupo, ataona, bora ni uchune tu.
Na ila hizo zipo.
Hizo zipo.
Nyumba ndogo.
Zipo.
Ha?
Zipo. Wewe unafikiria zipo?
We.
Wewe utakula ugali kila siku, utataka kubadilisha leo ubwabwa kidogo, pilau pale kidogo, alafu nyumbani usitakiwe ueleweke sana. Yaani usieleweke eleweke, maisha yanakuwa matamu kweli ya ndoa.
Wifi anajua hili kwamba kuna nyumba ndogo.
Haya naona nikichelewa tu na nakuwa na sababu zangu.
Ah, unajikuwa unajipanga kabisa.
Jipanga, yani nimeshajipanga. Nikirudi kule nimechelewa vipi bwana? Kulikuwa na kikao cha harusi leo kimechelewa, mwenyekiti kaja hapa saa 5 usiku kutoka kule mpaka huku saa 7. Kumbe nimeenda kumpunguzia majukumu, kuna mwingine kamsaidia kidogo.
Kumbe ndo mnaongopeaga watu.
Sio mimi. Yaani hizi tumezikuta duniani na zipo. Maisha yanakwenda hivyo.
Mnafuata mababu walivyosema.
Ehe.
Mbona mababu wanasemekana hawajapita kwenye hizi njia?
Si kwa sababu hayafanyiki hadharani. Kwa sababu kila mtu ananyata, anaweza kwa hata ukimuuliza babu darasani ulikuwa wangapi atakwambia wa kwanza. Sasa unauliza wale wajinga wa zamani wako wapi?
Sawa, una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
14. 14.
Be seriously. Watoto 14.
Very serious.
Wote wamezaa na mama mmoja.
Angeshafariki. Sio mchezo.
Umezaa na watoto mama tofauti tofauti.
Wawili nimezaa na mama mmoja kwenye ndoa, Watoto 12 kila mtu na mama yake. Wengine wako Shinyanga, wengine sijui wako wapi. Mmoja juzi kanipigia simu, niko Kongo, nikamwambia imba mziki baba huko. Maisha yaendelee.
Kwa maana hiyo wewe kila utakapoweka kambi lazima uache mbegu.
Sasa utaishi vipi?
Ha?
Umepelekwa kwa mfano kama Njombe, baridi kali kweli kweli, unakaa mwezi. Mengine tunadanganya lakini yapo wazi yanaeleweka bwana, kule lazima naye kidogo utatafuta kwako kwangu, kwako kwangu.
Juzi nilibahatika kupiga story na Kingwendu na yeye alizungumza bwana, ana watoto wangapi vile Kingwendu? 6. Ana watoto kama sio 6 ni 7. Lakini yeye amezungumza bwana, amezaa na mke wake mmoja tu.
Mmoja.
Na Kingwendu ni mmoja kati ya mtu ambaye mnafanya naye kazi na ni brother.
Brother yule. Brother yetu.
Kwa nini usifuate ule mkondo wa brother?
Sasa yule mtu mzima akashazeeka mvivu. Ndio maana mpaka leo hii umri ule ana watoto 7. Itakuwa jitahidi at least 15 kwa umri aliokuwa nao.
Wewe unataka ufikishe watoto wangapi?
Mi Mungu kwa sababu akinijalia, kwa sababu alisema nendeni ulimwenguni mkaujaze ulimwengu. Aisi hata kama lori 3 na bahatika kupata nitamshukuru sana.
Watoto.
Si watoto.
Hawa watoto umewajengea mazingira gani ya ukuaji, utunzaji na kuwapa vile ambavyo vinatakiwa kama watoto sasa?
Mimi nimejenga mazingira ya wao kuwaleta duniani. Ya duniani watayakuta duniani huku huku. Mimi mazingira yangu ni hayo tu kutengeneza.
Watajitafutia wenyewe.
Sana sana nitakachojitahidi ukoo wangu kuchanganya rangi, umepata Mwarabu kidogo, umepata kidogo, umepata Mlangi, umepata yani ile na unakuwa na makabila karibu yote Tanzania kwenye ukoo wako.
Unaukuza ukoo. Ai, hongera sana.
Asante dadangu.
Sawa, na kutoa kwenye maisha yako halisi ya nyumbani na familia na kuleta kwenye maisha yako sasa ya kazi ambayo unafanya. Umezungumza swala la Mtanga, jina la Mtanga limetokea katika shule ya Magomeni pale baada ya lafudhi yako. Safari yako ya kuigiza ilikuwaje na nani ambaye alitambua kipaji chako, lakini nani ambaye sasa alikuleta mpaka kuja kuonekana kwenye media na watu wakakuamini mpaka kwenye ma TV yakawa yanapokea na kuthamini kazi zako?
Mimi wakati niko mdogo, wakati unasoma shule ya msingi pale mtu unakuwa huelewi wapi unapoelekea. Cha msingi unachojali wewe ni kwamba elimu ndio kila kitu kizuri kwenye maisha. Kwa hiyo tunakomalia mule kwenye elimu. Lakini wakati nasoma mimi nilikuwa yani watu kama vile ni kituko chao fulani hivi, nisipoonekana shuleni wataulizana leo hajaja, leo hajaja, leo hajaja. Umeona? Ikitokea sijui mambo ya ngonjera lazima ni mimi nitafutwe. Ikitokea sijui mambo ya kwaya lazima utafutwe. Maigizo lazima, umeona? Kumbe nilikuwa nina kitu sijui wakati huo nakuwa. Baadaye sana ndio nikaja kujua wakati niko Azania kule, baada kuna kulikuwa kule sekondari kunakuwa na mashindano yale kwamba leo Azania wanaenda kushindana Tambaza, wanaenda kushindana Benjamin Mkapa, wanaenda kushindana wapi. Sasa mule ndio nikajua kumbe hii ninachokifanya unaweza kukusanya watu wakafurahi na ukatunzwa, kwa sababu tulikuwa natunzwa shilingi 50, pipi bigiji zinarushwa. Kumbe hichi unaweza ukafanya hichi kitu kikaleta kitu. Pale ndio nikaanza kujua kwamba kumbe nina kitu fulani.
Sawa, nani sasa ambaye alithamini safari yako sasa ya kuja mpaka kuja kuonekana? Umezungumza kwamba umesoma Tasuba pale. Baada ya kusoma Tasuba, nani ambaye alikushika mkono na kukupeleka kwa watu mbalimbali? Lakini nani, star gani wa kwanza ama mchekeshaji gani ambaye alikuwa wa kwanza kujuana na wewe mkafanya kazi?
Mimi kwanza nimeibukia Splendid na kina Dude wale, wakina Cloudy, wakina Chekibudi, wakina Slay, umeona Splendid pale kulikuwa na chuo hicho nilikwambia nimesoma. Kulikuwa na mzee fulani anaitwa Kasim Talibu, sasa hivi ni marehemu. Pale ndipo nimepigana sana pale kunyanyua kipaji changu. Baadaye nikasogea Kaole kwa Chris Mwenga pale kipindi kile, nikakutana na kina Bambo, nilikutana na Mzee Mbwera. Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma na nafanya mazoezi kwenye Splendid ya maigizo, lakini kipindi chetu kilikuwa kinaruka mizengwe. Chris aliniambia kaa huku lakini wewe utarekodi kule. Nikawa nafanya hivyo. Kwa hiyo pale kwanza kabla ya kufika nilikuwa nasoma namuona Bambo anavyoigiza vile vile nyama yao huozi mi. Akawa ananivutia vile. Huyu mbona kaja na sanaa ya tofauti kabisa hii, ndio vitu vinavyotakiwa hivi. Kwa hiyo nikajivuta vuta nikaja kukuta nimekutana naye. Tukakonvisiana ndio hivi tukawa tunaruka sasa.
Kwa hiyo mtu ambaye ulikutana naye alikuwa ni Bambo.
Yeye kani wanasema kuni-invite kufanyaje? Kukonvince.
Kukonvince.
Yani kwa kiasi ameni-inspire.
Amekuinspire.
Unajua Kiingereza ukikiacha nacho kinakuacha.
Japokuwa mwanzo umesoma sana Kiingereza.
Sana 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 sana, nimesoma sana mpaka suruali zikachanika.
Sawa, kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi kwenye sanaa?
Kazi ya kwanza ipi sasa? Maana kazi za sanaa zinaanzia.
Yaani ile sasa unaambiwa sasa kamera hii hapa unatakiwa ucheze sini hii na hii na hii na hii.
Nilichezaga Splendid Channel 10 iliruka na hisi. Nilicheza kama Mwanga. Na kina marehemu Rose Jimama. Sikumbuki jina la ile lakini nilicheza hiyo.
Ulianza kulipwa muda gani? Sasa Mtanga alianza kupokea fedha na kupata faida ya sanaa yake muda gani?
I say. Kwanza zamani tulikuwa tulipwi. Sana sana tu ukitaka kuingia kwenye kundi unalipia. Maana nauli ujitegemee. Sijui kikitokea kiongozi ana matatizo mumchangie. Ndio tulivyokuwa tunaishi zamani, yani kama vile mtu unalelewa tu sehemu lakini haina maslahi. Kulipwa tumeanza kulipwa miaka hii ya karibuni karibuni. Zamani ilikuwa mkifanya show labda mtapewa nauli tu. Lakini sasa hivi ndio mambo yamekuwa mwemwere mwemwere.
Kuna kazi ambayo usha kuifanya ukapata fedha nyingi sana bila wewe mwenyewe kutarajia. Na ilikuwa ni kazi gani?
Zipo nyingi nyingi kiasi, na nyingine ni kama unampa mtu tangazo vile kumwambia, lakini zipo nyingi. Mimi kuna kazi imenifanyisha kupanda ndege kwa mara ya kwanza, ilikuwa promotion. Mimi kuna kazi imenifanyisha mimi kupanda ndege mara nyingi nyingi tu. Zipo kazi nyingi nyingi tu unapata vihela hela, ulikuwa unapata vihela vingi tu.